Kuchukua kufanya kitu kwenye vikao vyao. Bila Roho Mtakatifu utakuwa mdhaifu kuliko ubua wa shambani. Lakini kwambia habari njema, Roho wa Mungu akikufunika, haya ya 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 ya, hey, utakuwa fire, utakuwa moto, utakuwa sio wa kusogelewa. Wakikuona wakuja kwa njia hii wataondoka wenyewe. Roho wa Mungu akiwa amekufunika, huhitaji kukemea. Wakati mwingine watu wanakemeaga hata mambo ambayo hayapo. Ukiwa umefunikwa na nguvu za Mungu, hata wakati mwingine ukemei, yatakimbia yenyewe, kwa sababu hayawezi kustahimili utukufu uliopo. Nilikuwa rafiki yangu, yeye baba yake alikuwa upande huu, si nimeeleweka?
Amen.
Sasa nilikuwa nimeenda kumpitia, twende kwenye maombi, kwenye mkesha. Yaani kabla ya kwenda kwenye mkesha, mimi nimeingia kwenye chumba changu nikajiweka vizuri na Roho Mtakatifu. Kaondoka, nikaenda kwa rafiki yangu, nikaribishwa, nikawa nimeketi. Sasa wakati nimeketi, baba yake yule sasa akaanza fujo. Nina shida gani mimi na wewe? Kwa nini unanifuata nyumbani kwangu kunisumbua? Kaanza ugomvi. Mimi niko kimya. Najua yanayoendelea. Watu wanashangaa, baba huyu mtu nini? Mwacheni baba, hana shida. Kwa sababu najua kinachosumbua ndani yake. Huku ndani namwambia Roho Mtakatifu, shughulika na huyu mtu. Pe neema atambue. Huo mti anaotegemea kivuli chake una miiba, aje kwenye mti wa uzima ambaye ni Yesu Kristo. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu.
Amen.
Roho Mtakatifu peke yake ndiye anaweza kukusaidia. Amen.
Amina.
Lakini Roho Mtakatifu hawezi tu kuingia kwenye maisha yangu, hawezi tu kuingia kwenye maisha yako kama hauna kiu na yeye, kama hauoni kwamba unamhitaji. Yaani hawezi tu akaingia kwenye maisha yako isipokuwa wewe umekuwa tayari kumwalika akae kwenye maisha yako akuongoze. Ndugu zangu, bila Roho Mtakatifu hata dhambi hatutaweza kuishinda. Ubinadamu huu ni mzito sana. Paulo akasema, ninachokichukia ndicho nakitenda, halafu kile ninachokipenda sikifanyi. Bila nguvu za Mungu hatuwezi kufanya yale anayotaka Mungu. Lakini huyu Roho Mtakatifu sasa hawezi kuingia kwenye maisha yako, hawezi kuingia kwenye maisha yangu kama mimi simuhitaji, kama mimi sina hamu kuwa naye. Na ndio maana Mzaburi 42:1-3 analia kuwa na Mungu. Hebu tusome Zaburi ya 42 aya ya kwanza hadi ya tatu. Zaburi ya 42 aya ya kwanza hadi ya tatu. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, hivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ee Mungu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Huyu anaenda kanisani tu, lakini mbona tuone maendeleo? Mbona hayuko tofauti na sisi? Anasema anampenda Yesu sawa, lakini mbona anafanana na sisi tu? Hayo sio maneno mazuri, sio? Mzaburi anasema anasema anamuonea kiu Mungu. Anamuonea kiu Mungu, anatamani kuona utendaji wa Mungu kwenye maisha yake. Na anatolea picha ya ayala. Ayala ni jamii ya swala. Na huyu swala ana harufu.
Na wanyama wawindaji wanaposikia harufu yake wanamtafuta wamle. Na pona yake yeye anadumbukia kwenye maji chui. Akitokea upande wa pili harufu inapotea. Wale wanaomuinda hawezi kumpata. Na ndivyo ambavyo sasa mzaburi anataka tuwe na kiu na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakapokuwa ametufunika, wala hakuna mchawi atakaye kuroga. Kuna watu wanaogopa uchawi, watu wa Mungu wanaogopa uchawi. Wako wanaogopa kabisa kuroga.